Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ahibati alkiram, wapendwa watazamaji na wasikilizaji kwa ujumla, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa fadhila zake na rehma zake ametupatia taufiq katika wakati kama huu kukutana kwa ajili ya kuelimishana, kufundishana, kukumbushana yaliyokuwa muhimu katika kulinda heshima yetu na utu wetu na dini yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba wanadamu na akatupatia sifa tofauti ya wanyama kuwa na tofauti ya akhlaq. Akhlaq ndio zinatofautisha matendo yetu sisi na matendo ya wanyama, kama ambavyo akli inatofautisha sisi wanadamu na wanyama wasiopewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimechagua katika silsila utaratibu wa vikao vyetu kwa sababu ya umuhimu wa tabia katika Uislamu, umuhimu wa akhlaq katika Uislamu, katika maisha ya kila siku na muamala. Nimeona tuendelee na taratibu ya kuelezea hizi akhlaq nzuri na mbaya, at least ambazo zile ambazo tunasifika nazo zilizokuwa hazifai tuweze kuziepuka na zile njema tuweze kuzifuata. Na sitakuwa mtu wa kufanya muhadhara tu, bali itakuwa ni darsa, utaratibu wa darsa, kitabu maalum. Nimechagua kitabu hiki cha Dr. Khalid Al-Hazimi kwa jina Masawi al-Akhlaq wa athariha wa atharuha ala al-umma, Masawi al-Akhlaq wa atharuha ala al-umma, tabia zisizofaa, tabia mbaya na athari yake. Athar, matokeo ya tabia mbaya ambazo zinakatazwa katika Uislamu. Kitabu muhimu ambacho kimezungumza aina kadhaa katika tabia. Kwanza kuna tabia za kiroho, tabia mbaya kiroho, na kuna tabia mbaya kiimani, kiaqida. Lakini kuna masawi la akhlaq fil muamalat, hata katika muamala. Kwa hivyo tuanze na mukaddima wa kitabu ili tuweze kupata mwelekeo wa yapi tunaenda kuyazungumza. Sheikh baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, faqad jaat bi'ithatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala hini fatratin min ar-rusul fakanat rahmatan lil alamin, imekuja wakati wa kutumwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupita kipindi kirefu cha mitume. Kutumwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutimilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuteuliwa kwa yeye ni nabii sasa kwa kipindi alichoteuliwa, imekuja baada ya ala fatrati min ar-rusul, baada ya kipindi kirefu cha mitume. Fakanat rahmatan lilalamin, ndio ikawa kutumwa kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama ni rahma kwa viumbe vyote, baada ya kwamba waliishi katika zama zisizokuwa na mafundisho, zama zisizokuwa na kitabu kwa muda, wanadamu wakaadapt, wakachukua tabia zisizofaa zikawa ndio itikadi zao, ikawa ndio identity yao ya kujitambulisha kwa watu, tabia mbovu mbovu. Kwa hivyo baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona umma sasa Unaangamia. Kwa huruma yake Allah subhanahu wa ta'ala ndo akamleta Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kipindi hicho cha mitume. Anasema Sheikh, athara Allahu ta'ala biha anara Allahu ta'ala biha dhalama aljahli wa inhirafa al-i'tiqad wabadada biha masawi al-akhlaq allati kanat tainnu minha aljahiliya haythu intashara bainahum shurbu al-khamr والربا والميسر والكهانة والطيرة والاستسقام بالأزلام والتواف بالكعبة عراة والمعصية القبلية والآخذ بالثأر ووأد البنات وخشية العار وقتل الأولاد مخافة الفقر والتبرج والتفاخر بالأنساب. Hii ni mifano aliitaja shekhe katika Masawi al-Akhlaq al-I'tiqadiyya, yani baada ya kutuma Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutumwa kwake, anara biha, aliweza kuweka mwangaza, akatoa mwangaza, akatoa mwelekeo kwenye giza la ujahili uliokuweko, lile giza la ujahilia lilikuwa limewafunika watu. Jahilia ni kwa sababu wameishi kipindi kirefu bila nabii, kipindi cha Nabii Isa alayhi salam mpaka kufikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam takriban miaka 500 na zaidi. Kwa hiyo kipindi cha miaka 500 watu walikuwa wameacha itikadi sahihi walioachiwa na Isa alayhi salam, ingawa walipoteza hizo itikadi tangu zama za Isa alayhi salam. Kwa hivyo yeye alikuja anara Allahu biha dhalama aljahl, akaja akatoa nuru, akaangazia, akaelezea watu ule ujinga waliokuwa nao, wanhirafu al-i'tiqad, na akaelezea akatoa njia ya watu walivyokuwa wameelekea njia mbaya katika itikadi yao. Wabaddada biha masawi al-akhlaq, akavunja akaangamiza tabia zote mbaya, allati kanat tainu minha aljahiliya, tabia ambazo wale wajahilia watu wakati ule walikuwa wao wakizithamini na zilikuwa zikiwaumiza, lakini wao hawaoni kwamba wanaumia tabia kama zile. Kwa nini? Haithu intashara bainahum shurbu lkhamr, kwa sababu ilienea kwao tabia ya unywaji pombe, na hii tabia inaumiza watu. Wakiwa wameathirika na tabia ya unywaji pombe, huwa hawana tabia, wanatoka kwenye ubinadamu, wanapigana ovyo, wanaibiana, wanachukuliana vitu, wanafanya machafu mengine yote kama alivyoeleza Mtume swalla sallam, alkhamru ummul khabaith, unywaji pombe ndiyo mama wa machafu yote. Mtu anaweza kujizuia kufanya maovu akiwa na akili timamu, lakini ukishampa ulevi kila kitu ni sahali kwake, anafanya chochote kile. Sasa haya ni magonjwa yalikuweko, wariba na ulaji riba. Kama tutakavyoeleza pale ndani, ulaji riba ulikuwa umeanza asili yake na Mayahudi. Mayahudi ndio waanzilishi wa kula riba, wakichukuliana madeni na wakiongezeana juu yake. Kila muda ukiongezeka, na wao wanaongeza idadi ya deni ya kulipa ariba. Walmaisir, na mambo ya kamari, uchezaji wa kamari, kutumiana pesa, walkahana na uganga, mambo ya uganga wa kishetani na uchawi wa piara, na mambo ya kuamini nuksi na kutuhumu viumbe, wal istisqam bil azlami, hal kadhalika kutumia upigaji ramli watawafi bilbaiti urat, na kuweza na kwa watu walikuwa wakifanya tawafu wakizunguka katika Kaaba uchi. Makuraishi walikuwa na hiyo ada ya kwamba wao wanaona kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitaji kuwaona na kila kitu wakati wanafanya ibada.
Kiko wazi, wanaona wakae wazi, Mwenyezi Mungu awaone. Wal asabiyatu alqabaliya, na zile hisia na itikadi za kikabila, watu kujiegemeza katika ukabila. Wal akhidh bithari, na kulipiza visasi. Ilikuwa mtu hawezi kusamehe, nafsi yake si laini ya kumchukua yeye kusamehe alichotendwa. Wa wa'dil banati, na uuaji wa watoto wa kike, khashyat al-ari, kwa sababu wanaogopa aibu. Wa qatl al-auladi, na kuua watoto wao, makhafat al-faqri, kuogopa njaa na ufukara. Wa tabarruj, watu kuishi katika maisha ya kukaa uchi uchi, wanawake kutembea na wasiokuwa mahram zao, watu kutembea aurat. Watafakhur bil ansab, na kujifakharisha na nasabu. Haya ni baadhi ya mifano ya yale mambo ambayo Sheikh anaenda kuyaangazia ndani ya kitabu. Kwa hivyo ndani ya mukaddima huu ametoa mifano wa hizi tabia ambazo zipo ndani yake. Insha Allah ni muhimu kuweza kuzijua hizi. Katika darsa inayofuata tutaweza kuendelea na huu mukaddima, tuangalie Sheikh ameangazia yapi mengine na anatupa mwelekeo gani katika haya. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke mpaka tutakapokutana katika kikao kingine ili kuweza kuyapata haya. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Rabbi zidna ilma warzuqna fahman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.